Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Pole na msiba.
Asante, asante mtangazaji.
Kwa majina yako mtazamaji angependa kukufahamu.
Mimi naitwa Pastor George Kimetule, ni Assistant Local Church Pastor CCC Upanga.
Okay. Kwa upande wako wewe umekuwa ukimfahamu marehemu Mwenisongole kwa muda gani sasa?
Mimi niko hapa kama mshirika na pia kama mchungaji kwa miaka 21, na katika hafla hii mimi ndio mwenyekiti nayesimamia na kamati yangu kubeba mwili wa Askofu Ranwell Mwenisongole
This is Bishop Dr. Ranwell Mwenisongole. I'm very happy to you who are listening me to bring this news to you.
kuanzia hospitali, kanisani mpaka Mbeya tunakuelekea. Kwa maana hivyo, hiyo ndio nafasi yangu hapa kanisani, na nafasi nyingine ni pale kusimamia ibada zote ambazo zinaendelea hapa kanisani kwenye kanisa la Mahali Pamoja.
Kwa kipindi ambacho umekuwa karibu na marehemu Askofu Mwenisongole ni muda gani sasa?
Muda ambao nimetumika chini ya Askofu Ranwell Mwenisongole ni miaka 21, nikitokea kanisa kuu la kule Mbeya Jerusalem Temple kwa mchungaji Addison Mwajunga. Nilipohamia Dar es Salaam, basi hapa ikawa ndio chaguo langu la kuweza kumtumikia Mungu na kuwa chini ya Askofu Ranwell Mwenisongole.
Ukiwa kama mchungaji ambaye upo chini yake, ni vitu gani hasa ambavyo alikuwa anakuvutia navyo marehemu Askofu Mwenisongole?
Ni vingi sana, ni vingi sana. Jambo la kwanza ambayo linanivutia ni pale ule mwongozo alitoa kwamba mtumishi wake ambao tunatumika chini yake lazima awe loyalty. Cha pili la akasema lazima awe honest. Cha tatu alizungumzia kwamba he must be or she must be holy. Cha nne anasema lazima awe smart. Cha tano alisema lazima awe ni mtu anayeaminika na jamii. Cha sita alisema lazima awe ni mtu mwenye kujua kufundisha. Kwa maana hivyo alitaja vitu vipengele vyake 9, hivyo mimi vikanibadilisha kwenye maisha yangu. Nikapenda watu wote bila kuwabagua, nikapenda kuwatumikia watu wote bila kuwabagua. Kwa maana hivyo vimenifanya kujisikia vizuri hata katika utumishi wangu kwa vile vipengele 9 alivyotoa mwongozo kwa watumishi ambao tuko chini yake. Kwa maana hivyo vitu najivunia kwa navyo. Alafu vile vile nimejifunza kitu kwake. Yeye alikuwa hana tabia ya kumnyoshea mtu kidole. Alikuwa anasema Mungu anajua, Mungu anajua, muache tu, hata ingawa amehama kanisa, muache tu, atarudi. Katika lugha ya upole ambayo kwa wachungaji wengi sijaiona. Kwa maana hiyo senior pastor ndio kitu ambacho hata vijana walivyokuwa wanakuja kwenye weekend worship alikuwa anawaambia hivi, ili kanisa ni la kwenu, ukumbi huu ni wa kwenu. Nilimwomba Mungu nijenge kitu kama hiki baada ya kuona ramani hii na michoro kule Amerika, kwamba vijana wote wa Dar es Salaam mumjue Mungu kupitia madhabahu hii na muzitumie events mbalimbali kwa ajili ya kumjua Kristo.
I would like to say, each one of you feel free.
Ningependa kusema kila mmoja wenu jisikie mpo huru,
For this purpose was this auditorium built for.
kwa sababu nyumba hii ndiyo sababu ya kujengwa.
The vision entered in my heart
Maono yaliingia moyoni mwangu
that there should be such an auditorium where young boys, girls, men, women can assemble and praise the Lord, jump and dance and do whatever they can.
ili ukumbi uwepo ambapo vijana wa kike na wa kiume watakusanyika wakimsifu na kumwabudu Bwana.
Today we are so privileged.
Leo tumepata fursa kubwa,
We are on this weekend worship.
tupo kwenye ibada hii ya weekend worship,
And I will tell you,
na nikwambie
the one who is going to lead us
ambaye ataenda kutuongoza
is one of the leaders,
ni miongoni mwa viongozi
inspiring leaders
ambaye anatia moyo, anahamasisha
of praise and worship at the City Christian Center.
kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu cha hapa kanisani City Christian Center.
She has come a long way
Ametoka mbali sana
to reach to this stage.
mpaka kufikia kwenye hatua hii.
She has a passion to sing.
Ana hamu na shauku ya kuimba.
Many times she is smiling.
Mara nyingi anakuwa akitabasamu.
Not only smiling, cheerful.
Anatabasamu kwa furaha.
When I see her, she's always smiling.
Ninapomuona daima anatabasamu.
She is a composer of many praise songs.
Ni mtunzi wa nyimbo nyingi za sifa.
Tonight, she is to lead us in the live recording.
Na usiku wa leo anaenda kutuongoza katika
Kwa maana hiyo namuona Senior Pastor Bishop Ranuel Mwenisongole ana ile spiritual legacy kwa vijana na watumishi wote mbalimbali wa kanisa wa hapa Dar es Salaam. Ndio maana hata makanisa yote ya Pentecost walimchagua kama ndio spiritual father wa makanisa yote ya Pentecost Dar es Salaam. Kwa maana tuna vitu vingi ambavyo tumejifunza toka kwake.
Tumekuwa tukifanya mahojiano na watu wengi kwa habari ya Askofu Mwenisongole, wengi wamekuwa wakizungumzia kwa habari ya usmart.
Ndio.
Sasa ningependa kufahamu usmart aliokuwa anauzungumzia yeye ni appearance ya nje au ni kiroho pia?
Vitu vyote viwili kama nilivyotangulia kusema, alikuwa anataka mtu ambaye ameokoka, mtakatifu. Hiyo la kwanza, ndio lilikuwa la kwanza kwenye maisha yake. Alafu la pili, alikuwa anapenda kwamba mtu awe smart, yani awe kielelezo kwa washirika wote, kwa maana ya kwamba anapokuja kanisani avae nguo nzuri, avae suti yake, na yeye alikuwa anapendelea sana suti nyeusi na tai na shati nyeupe, uwe katika hali ya unadhifu kwa wanaume na wanawake. Ndio vitu hivyo ambavyo nilikuwa napenda. Alafu vile vile yeye mwenyewe sijawahi kumuona siku yote hayuko kwenye suti. Wakati wote yeye kwenye suti, iwe jua kali iwe mvua, yuko kwenye suti. Na vile vile ni baba ambaye alitumia muda mwingi pia kuwa karibu na watu kwa ajili ya kuwavuta watu na kuwahamasisha kabisa kwamba wanatakiwa kuwa mfano toka kwake. Ndio maana hata wageni toka nje wakifika hapa walikuwa wanapenda kuongea na viongozi, kwa sababu tayari alishatutengeneza jinsi ya kuwa smart. Sio unajijia kanisani tu na makanga kanga yako umechoka choka, hapana. Anasema unakuja kwa Mungu ambaye ni mfalme wa falme, ambaye ni mkuu kuliko marais au kiongozi wa dunia. Sasa unapokuja hapa alikuwa anataka kuona kila mtu yuko smart. Yani uonekane kabisa kweli wewe ni mtoto wa Mungu kwa smart wako.
Nje na huduma hapa kanisani kuna ukaribu wenu wa nje wewe na Mwenisongole ulikuwaje nje na huduma?
Yule baba alikuwa ni wa tofauti. Askofu Mwenisongole alikuwa na taratibu moja ambayo kila mtu anaipenda kwa kila mshirika na kila kiongozi wa kanisa hili. Alikuwa ana utaratibu wa kuandaa chakula nyumbani. Anatuita tunakwenda kula chakula nyumbani, tunaweza kwa viongozi 20, 30, 40, tunakaa pale nyumbani tunakula, tunafurahi. Wakati mwingine anatuchukua twende tunakwenda kula hotelini. Watu 30, 40, 50 tunakwenda kula na tupiga lunch. Kwa maana hiyo ule ukaribu ule ulitufanya kuwa sisi tujione kabisa kwamba Bishop sio tu senior pastor wetu, bali ni baba yetu, is a part of our family. Kwa maana hiyo sisi kwetu tunamchukulia Bishop ni baba yetu wa kiroho na kimwili.
Kitu ambacho utatumia kama kumwenzi kwako kwa upande wako wewe ni kipi?
Kitu ambacho nitamuenzi senior pastor ni to be loyalty all the time. Yaani hicho ndicho ambacho nimekishika kabisa kwamba mahali popote nitakapokwenda kwa loyalty ni muhimu sana. Either nakufahamu au sikufahamu, lakini hiyo ameniachia ni spiritual legacy ambayo haiwezi kutoka kwenye moyo wangu. Hicho naona kwa maana kwamba inakwenda mbali zaidi kuheshimu watu wengine, kuwajali watu wengine, kuwatendea vema watu wengine bila kuwakaripia na bila kuwanyoshea kidole. Kwa maana hiyo ile tabia yake, na kwa sababu mimi nilikuwa karibu sana na yeye na pia nilikuwa mshauri wake, kwa hivyo nina vitu vingi ambavyo nimejifunza toka kwake. Amekuwa baba na amekuwa rafiki wa karibu. Hata mke wangu hapa yupo, anarudi leo Mbeya kwa sababu tulikuwa na msiba Jumamosi, Dada alikuwa amefariki, nikamwambia wife, utaenda kumzika dada, lakini mimi nabaki kwa ajili ya kusimamia na kumsindikiza baba Senior Pastor Bishop Ranwell Mwenisongole. Kwa maana hiyo unaweza kuangalia uzito, yeye uzito wake katika mioyo ya washirika ni mkubwa zaidi kuliko kulingana na mtu mwingine yoyote.
Okay, asante kwa ushirikiano, lakini pia tungependa uachie neno la faraja kwa familia, kanisa na taifa kwa ujumla, kwa sababu msiba huu ni msiba wa taifa.
Oh yes, upande wa mama amenipa, anaambia Pastor George, nakuomba msituache, baba ametoka, msituache. Upande wa taifa labda niseme yeye huyu ni muumini mkubwa mpaka naondoka kwake, ni muumini mkubwa wa Chama cha Mapinduzi kuanzia utawala wa awamu ya kwanza, utawala wa Magufuli ndio kabisa amekuja kutawala wa mama, mbali na utawala wa Mheshimiwa Kikwete. Wote hao nakwambia walikuwa naye kwenye majukwaa tofauti. Dodoma alikuwa nao, Mbeya kwa mfano Mheshimiwa Kikwete kule Mbeya kule alimvalisha nishani kwa ajili ya utumishi uliotukuka.
Ni uongozi bora, nishani ya uongozi bora. Ingine ile pale
Kuwa kiongozi bora
unaona pale Rais aliyepita Jakaya Kikwete, yes, alinivisha ile nishani kwa uongozi mzuri wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God.
namwona Jakaya Kikwete.
Nilikuwa askofu mkuu, naangalia makanisa yote ya Tanzania Assemblies of God.
Hivi unapimwaje kuwa kiongozi bora kwenye upande huu wa kanisa? Wanapima namna ambavyo watendaji wako wa chini wanavyokuwa, niweke sawa, wanapimaje wao?
Aha, utendaji mzuri unaleta maendeleo kwa kanisa, kanisa najengwa, watu wanahubiri Injili, sio kukashifu dini nyingine, watu wanaiombea serikali, watu wanajenga majengo ya kuabudia, na unaongoza kanisa kwa amani, na watu wanakuwa watu wa cha Mungu, wanaacha maovu, wizi, udanganyifu, bali wanafanya mambo ya haki. Huo uongozi bora, na uongozi bora huo ndio unapewa nishani.
Okay.
Ehe. Sasa mimi siwezi kujitangaza mimi ni kiongozi bora.
Nishani inatosha kujitangaza kwamba wewe ni kiongozi bora.
Yenyewe kazi zenyewe zinasema, sio mimi niseme. Kazi ninazofanya ndio zinasema. Kwani nilimwambia mimi kwamba mimi kiongozi mzuri?
Hapana.
Kazi zilimwambia.
Kazi ndo zinazungumza na.
Ehe.
Alafu rais mheshimiwa ambaye Mungu amemchukua, Rais John Magufuli, walikuwa wote pale Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Kwa maana hiyo rais alikuwa ni moja pia ni kati ya watu ambao walijua kwamba wanampenda. Pamoja na rais hivyo hivyo Mheshimiwa Magufuli kule Vwawa wakati wa kampeni ya kumtafuta mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa, Mheshimiwa George Mwenisongole mtoto wa senior pastor, baba askofu alipanda kwenye stage na rais wetu Magufuli kuomba kura kwa wananchi kwa ajili ya nafasi hiyo, kwamba tumpe kijana George Mwenisongole aweze kuliongoza hiyo jimbo. Kwa
Aha, kumbe msiba kwako ulimfahamuje marehemu?
Alikuwa ni rafiki yangu, askofu wangu, lakini vile vile ni babangu mzazi.
Wewe ni mtoto wangapi kwake?
Ni mtoto wa pili.
Ni mtoto wa pili. Ningependa utueleze kile ambacho umejifunza kutoka kwa baba na ambacho unaahidi kukiishi ambacho baba alikufundisha au alifundisha.
Sa babangu siku zote alikuwa ananiambia, mwanangu George, sema ukweli. Yaani katika jambo lolote niwe mkweli na nisizulumu mali ya mtu. Na hata katika maisha yangu ya kisiasa nimeishi hivyo. Huwa napata shida sana kwa sababu nakuwa ni mkweli kupitiliza. Huwa jambo ambalo haijanyoka nyoka mimi huwa nanyosha maelezo. Na hayo ndio maisha yangu hata ya kisiasa. Ndio.
Umesema maisha yako ya kisiasa, una ngazi gani katika siasa?
Mimi ni mbunge wa jimbo la Mbozi kule mkoa wa Songwe.
Mimi kaka George ni kaka yangu. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa kofia kama tatu. Kofia ya kwanza kama mbunge wa wanawake wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo napenda kutoa pole kwa niaba ya wanawake wote wa mkoa wa Songwe. Lakini vile vile nimesimama hapa kama ndugu au mwanafamilia. Kwa Kwa sababu mimi pamoja na kaka George tunatoka wilaya moja ya Mbozi, lakini vile vile nimesimama hapa kama muumini wa kanisa hili kwa sababu mimi pia nasali AGT. Kwa hiyo sisi sote ni ndugu wa moja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa pole sana kaka George, Mungu akutie nguvu, mama Mungu akutie nguvu pamoja na familia nzima. Niseme tu jambo moja kwa sababu muda ni mchache, kwa niaba ya wenzangu, kwamba liko jambo la kujifunza kwa baba yetu huyu Mwenisongole ambaye ametangulia mbele za haki. Na mimi kama kijana ambaye naendelea kukua kwenye uongozi, jambo kubwa ambalo nimejifunza kwa baba yangu, la kwanza ni kuandaa watoto wetu kuwa viongozi.
Na hiyo familia kama familia, sisi kama kanisa tutasimama na mama askofu na watoto wake siku zote za maisha yao, hatutawaacha. Pia ndani ya kanisa tutadumisha nidhamu, nidhamu kwa kila kiongozi, kwa kila mshirika, kuheshimu mamlaka na kupenda mamlaka, na siku zote hatutatenganisha chochote, kwa sababu Baba ametuachia upendo wa ndani ambao mtu mwingine hawezi akatutenganisha. Lakini tunashukuru pia, nitumie nafasi hii, tunashukuru kwa ajili ya askofu mkuu Baba Barnabas Mtokambali. Ameonyesha wazi kabisa kwamba kuondoka kwa senior pastor wetu Bishop Ranwell Mwenisongole ameumia kwenye moyo wake, na ametuhakikishia kabisa kwamba yeye atasimama na kanisa la CCC kuhakikisha kanisa la CCC linapiga maendeleo, kwa sababu Bishop Mwenisongole amaliza muda wake, alisema ile tawa ya 12 itaandikwa pale The City of Faith, na Askofu Barnabas Mtokambali ametuahidi kwamba kila kitu kitaenda kama baba alivyoplan. Kwa maana hivyo uzima wa kanisa sasa tunamwangalia Askofu Lano, tunamwangalia askofu wetu Barnabas Mtokambali kwa ajili ya afya ya kanisa letu la City Christian Center Tanzania.
Sisi kama Ebeneza TV tumekuwa pamoja na familia tangia siku ya kwanza msiba ulipoanza na hata sasa ambapo wanasafirisha. Neno la shukrani kwa Ebeneza TV ukiwa kama mchungaji.
Ebeneza, kama jina lenu lilivyo. Bwana asifiwe. Kama jina lenu, mmefanyika baraka sana kwenye mioyo ya washirika, na hasa Bishop Barnabas Mtokambali ameitaja Ebeneza na vyombo vingine, lakini Ebeneza imetaja kwa uzito mkubwa kwamba mumehusika sana kwenye msiba huu. Naomba tu familia ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Tanzania nzima pamoja na makanisa ya Pentecost tuitumie TV yetu ya Ebeneza kwa ajili ya afya ya kanisa, na pia kama matangazo ya kibiashara yapo basi tupeleke Ebeneza. Ebeneza wanaweza. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki.
Ni Pastor George Kimetule toka City Christian Center, Dar es Salaam. Thank you.
Unaangalia Ebeneza TV.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Pole na msiba.
Asante, asante, tumepoa.
Mtazamaji wa Ebeneza TV angependa kufahamu kwa majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Mchungaji George Obado na nikiwa msaidizi mkuu wa Askofu Ranwell Mwenisongole aliyetuacha.
This is Bishop Dr. Ranwell Mwenisongole. I'm very happy to you who are listening me to bring this news to you.
Ukiwa kama mchungaji wa mahali hapa, anamaanisha CCC Upanga, umekuwa ukifanya kazi na marehemu Mwenisongole kwa muda gani sasa?
Mimi nimefanya kazi na marehemu miaka 10. Miaka 10 nimefanya kazi kama mjumbe wa bodi, na baada ya kuwa mjumbe wa bodi nimekuwa pia mchungaji wa watu kutoka mataifa mbalimbali, alafu nikawa pia msaidizi wake mkuu.
Okay. Inadhihirisha wazi jinsi gani ambavyo mlikuwa karibu. Wewe unamfahamu Askofu Mwenisongole kama mtu wa namna gani?
Askofu Mwenisongole ni mtu ambayo alijaliwa neema sana ya uongozi, na ukifanya kazi chini yake kwa kudhamiria, kuwa na dhamira njema ambayo linaendelea pia na kusudi la Bwana, Huwezi ukafanya kazi chini yake bila wewe kupata kusudi la maisha kwako. Kwa hiyo kupitia askofu wangu mimi kutumika chini yake nimepata kusudi langu la maisha, na askofu wangu ameniacha. Tulikuwa na mazungumzo ambayo tulishafanya, kitabu ambao mimi kipindi ambao nimefanya kazi chini yake nimeandika kitabu ya masuala ya uongozi. Kwa hiyo kitabu hiyo ilifaa azindue Disemba hii. Na kwa hiyo baba kweli ametuacha kwa muda ambao hatukutegemea. Na nakumbuka kikao cha mwisho tulikaa na askofu na kile kikao ambao alichea kabla hiyo kutoka kwake, alinipa kazi kwamba niwe mwenyekiti ya kamati ambayo inaangalia masuala ya huduma kwa nyumba kwa nyumba ambayo tunaita hapa Life Group. Na leo hii ndio ilikuwa nimpe ripoti tarehe 28. Kwa hiyo naona ya kwamba hapo na baba yangu mimi ndio alinikabidhi nani yake ile huduma ya kuhubiri tarehe 24 usiku ule ambapo yeye anatuacha. Alikuwa mwili haikuwa mzuri, kwa hiyo akaniambia mwanangu simama. Kwa hiyo nikasimama ule tarehe 24. Kwa hiyo nikaleta habari ya Mungu, lakini asubuhi hiyo hiyo ndio baba akatuacha. Kwa hiyo unaweza ukaona ukaribu ule na jinsi tulivyofanya kazi naye kwa ukaribu sana.
Kwa mara ya mwisho wewe kuwasiliana na marehemu Askofu Mwenisongole katika huduma, ni kitu gani hasa alikuambia au alikusii na kimebaki moyoni mwako utakiishi hadi sasa?
Katika mambo ambayo alitamka ambayo inabaki moyoni mwetu, mwaka huu ulikuwa mwaka yake ya kuhakikisha kwamba anaacha kila kitu kimepangwa vizuri. Askofu wetu, nakumbuka kitu ambayo sasa imeniguza sana, kwamba katika kikao moja alitamka ya kwamba eneo hili ni Faith City. Ina maana majengo yanayotuzunguka kwa ulimwengu wa kiroho watajisalimisha ili kusudi la kanisa lipanuke, wao wenyewe watalete. Bwana asifiwe. Kwa hiyo amedeclare eneo hili ni Faith City, na tunategemea kwamba jengo kama alivyokusudia ghorofa itapanda mpaka ghorofa ya 12, na juu pale itaandikwa na taa ya kwamba Jesus is Lord, Jesus is Lord.
Taarifa za msiba wa marehemu Askofu Mwenisongole ulizipokea ukiwa wapi na ulizipokea vipi?
Taarifa za msiba za askofu nilipokea nikiwa nyumbani tunapoamkia Krismasi. Baada ya kuaga tu hivi ndio nilipewa taarifa ya kwamba askofu ametuacha tarehe 25 asubuhi.
Umesema kwamba mwezi huu wa 12 ulikuwa unazindua rasmi kitabu chako. Unafikiri kifo chake kimeathiri vipi taratibu zako za kuandaa kitabu cha kuzindua kitabu chako?
Sijui pa kuanzia, sijui nani atazindua kitabu, na kile ni kitabu cha uongozi ambao inaangalia uongozi kwa ujumla, jinsi ya kuongoza kanisa, jinsi ya kuongoza taasisi yoyote ile. Roho ya Mungu ilinisaidia, kitabu kile kimeandikwa, haijaegemea dini yoyote, lakini hekima ambayo inatokana na Biblia ndio ilitumika pale, ambaye kama askofu wangu ndio amenifundisha utumishi au uongozi ambao kwa lugha ya kitaalam tunasema ni servant leadership.
Kutoka Mei tarehe 4 ni kwenda kugraduate South Africa katika chuo cha Mbombela Global University, nikapewa uprofesa.
In leadership. Ni rahisi sana. Wa vijana kama wanataka kwenda kusoma wanaweza, na kama anataka kuwa mtumishi obviously atasoma kwanza Biblia au diploma au degree, then anaweza kujiendeleza yeye mwenyewe. Unaweza kuwa unasoma huku unahudumu, na unaweza kusoma kutoka distant learning tunasema kwa mtandao, na ukaenda ukagraduate. Kwa hiyo si vigumu kama mtu ameamua. Kitu kikubwa ni kuamua. Na mwingine akisha kuwa mchungaji basi amefika, hataki kuendelea zaidi. Lakini kusoma hakuna mwisho. You continue learning again and again and again.
Kwa hiyo kitabu chenyewe kinaitwa My Leadership Letters, A Servant Leadership Perspective. Na kwa kuwa yeye ndio alinifundisha mambo ya uongozi ya servant leadership, na yeye ndio alifaa azindue, mpaka sasa hivi sijui uzinduzi wa kitabu itakuwaje, lakini najua neema ya Mungu ataniongoza.
Amen. Hongera kwa imani kubwa.
Asante.
Neno la faraja kwa kanisa, familia. Neno la faraja kwa kanisa na familia kwa ujumla.
Kwanza niseme kwa familia. Familia ya Mwenisongole, baba yetu aliutoa maisha yake kwa ajili ya kanisa ya Bwana. Ina maana kuna neema ya ile familia. Mtu yoyote ambayo roho ya Bwana anaweza akamvuta, anaweza akatembea katika ile mafuta ipo. Kwa kanisa na wahudumu wote, mimi pia kama ninayosimamia wahudumu hapa kanisani, timu yote ya ushering, jana tulikutana hapa jioni tukipanga kazi ya leo, na pale pale neno la Bwana likaja moyoni mwangu ya kwamba tunaaga mtumishi wa Mungu ambayo alikuwa ni mtu ambaye anatunza muda isiyo ya kawaida. Mimi nimefanya kazi chini yake hizo miaka 10. Hata Jumapili moja sijawahi kufika hapa kanisani na askofu hajafika. Kwa hiyo anatunza muda isiyo ya kawaida. Sasa pale roho ya Bwana ikanionyesha na nikaambia wahudumu, kesho mwili ya askofu ikifika hapa na wewe hujafika, basi mafuta ile ya kutunza muda imekuacha. Kwa hiyo tulikubaliana saa 12:30 tumeshafika wote, waliwahi hata kabla ya mwili, na saa 1 kamili tulikuwa tunashikana mikono, tunaomba, tunafunika eneo hili ili ibada hii iende vizuri. Kwa hiyo kwa kanisa la Bwana, mafuta yake leo ilishuka hapa. Mtu yoyote ambaye ametumika kwa moyo ambaye anampenda Mungu, ile mafuta inaweza ikaingia katika maisha yake.
Asante na Mungu akubariki.
Amina. Habari, asante sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Amina. Habari za uzima.
Njema kabisa.
Asante sana. Msiba huu uliupokeaje?
Niupokea kwa masikitiko makubwa na majonzi makubwa. Maana kwanza nilikuwa safarini Mwanza kwa ajili ya Christmas. Hiyo tarehe 25 asubuhi ndo nikapigiwa simu.
Ningependa kufahamu majina yako tafadhali.
Majina yangu naitwa Engineer Leonard Paul Lupimo, ni mchungaji msaidizi mahali hapa, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa Project Development na Investment.
Okay, asante. Miongoni mwa taarifa ambazo zilikuwa zikiongelewa hapa, marehemu alikuwa na ndoto ya kuwa zaidi ya hili kanisa, unaongeleaje?
Miezi kadhaa alituitisha uongozi akasema kwamba sasa hivi anataka twende kwenye kitu inaitwa City of Faith. Manake hapa nyuma ya hili jengo tuna uwanja wetu wa kanisa. Alitaka tujenge apartment ya ghorofa 21. Na pembeni mwa hili jengo kuna uwanja mwingine.
ambao nao alisema inabidi tupate kupitia process za kitaratibu za sheria za kawaida. Kwa hiyo alichojaza ndani mwetu ni yale maono yote aliyokuwa nayo ndani yake.
Unawaambia nini wachungaji ambao wapo katika kuikamilisha hii ndoto?
Ni swala la kuungana tu, sababu maono yote Askofu Profesa Leonard Mwenisongole ameyaeleza yote in detail. Kwa hiyo hakuna ambacho alibakiza. Kwa hiyo hata sasa hivi unavyoona kama ujenzi tuko kwenye phase 2. Mwaka jana alisema January inabidi tulijumu kwa phase 2, sababu tulikaa karibia miaka 10 hatujafanya ujenzi. Kwa hiyo ili jengo muundo wake liko A na B, yani na side ya church auditorium, lakini kuna block tower. Kwa hiyo sehemu ya pili ni hiyo ya block tower ambazo zinatakiwa ziende ghorofa 9, na sasa hivi tuko ghorofa ya 6. Kwa hiyo tunaposema phase 2 ya construction ni kuanzia ghorofa ya 7 kukamilisha kwa mujibu wa kibali cha ujenzi ambavyo tulipewa na mamlaka za ujenzi za jiji la Dar es Salaam.
Asante sana, neno lako la faraja kwa wote ambao tumeguswa na msiba huu.
Neno langu la faraja, tutamtendea haki kama yale legacy yake tutaweza kuienzi na kuishi katika maisha yetu binafsi, lakini pia katika taasisi au nafasi ambazo tulizonazo katika majukumu yetu ya kila siku.
Asante sana. Unaizungumzaje Ebeneza TV ambao tumefika hapa kwa ajili ya mahojiano?
Ebeneza nimewafurahia sababu mko active, mko yani mmefanya kazi kubwa sana. Media, social media zilikuwepo nyingi, lakini nimeona Ebeneza ndo kila kona mpo na mna interview watu.
Asante sana, endelea kuitazama Ebeneza TV kupitia chaneli 129 katika kingamuzi cha Star Times. Utapata kuna vipindi bora zaidi ambavyo vitaweza kukuelimisha na kukufundisha pia.
Asante sana.
Nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Na mimi nashukuru pia kwa muda wenu kwa ajili ya kumwenzi baba yetu Bishop na mchungaji Profesa Leonard Mwenisongole.
Asante sana.
Asante sana.
Unaangalia Ebeneza TV.